Soma hata vile anavyosoma pia.
Akikabidhi msaada huo, kaimu mwakilishi mkazi wa shirika hilo hapa nchini, Dr. Hashina Begum, amesema shirika hilo limetoa msaada huo kwa lengo la kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto, ambapo hivi sasa imekuwa ni changamoto kubwa duniani. Aidha, Bibi Hashina amesema UNFPA litaendelea kutoa msaada katika sekta ya afya ili kuimarisha afya za wananchi na kupunguza vifo vya wamama na watoto kwa asilimia kubwa.
Ensure there is rational deployment and enhanced skill gain, and also pay extra attention to hard to retain areas. As stated in UNFPA mission, we believe a world where every pregnancy is wanted, every childbirth is safe, and every young person's potential is fulfilled.
Waziri wa Afya Mahamudu Thabit Kombo amewataka watendaji wa wizara hiyo kuzitumia vizuri gari 6 kwa lengo lililokusudiwa ili kuondosha kero zitakazowakabili wagonjwa pale watakapotaka msaada kwenda hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja.
Ndio alichosema, sijui kama mmemsikiliza. Mlovaa uzuri, mliopendeza leo, mnaong'ara, mnakuwa hampo. Anafika mzazi, kishafika pale anagonga, kishatokezea issue hiyo, nimesoma kwenye ripoti Kivunge. Staff hawapo usiku saa 8, wako wapi haijulikani, wanagonga wale watu, wanahangaika mpaka anakwenda kufuatwa nyumbani, anaamshwa, anarudi, mama amefanya nini? Amefanya nini?
Vifaa vingine vilivyokabidhiwa ni vya tiba kwa ajili ya mama wajawazito na watoto. Nikiripoti ni Beatrice George wa ZBC.